Ibada yenyewe iwe na athari za kukubadilisha wewe kutoka hali ulionayo hadi kwenda katika hali bora nzuri anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athari hizi zionekane kwanza katika utekelezaji wako wa ibada hii, kwa sababu zawadi ni kubwa na kazi ni ndogo. Hata tungeliambiwa ya kwamba hija ni umri wetu wote, tukae kuanzia leo mpaka siku ya kufa kwetu, na zawadi yake itakuwa ni pepo, basi tallahi wallahi pepo ingestahiki. Sio ayyam maadudat, sio siku chache tu, bali ingelikuwa toka siku ambayo tunaingia katika taklifu ndio ianze ibada ya hija na iishe itimie siku ya kuchukuliwa roho zetu, wallahi pepo ingekuwa inastahiki. Itakuwaje? Allah mwenyewe ameziita siku chache, lakini angalia zawadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walhajju lmabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Sallu ala Muhammad. Hija ya sawa haina thawabu nyingine isipokuwa mtu wake apelekwe peponi. Allahumma ij'alna min ahli aljanna, semeni amin. Na wala usidhanie kwamba hadi hapo ulipofika umefika kwa ujanja wako, labda kwa nguvu zako au kwa cheo ulichonacho. La tamliku min al-amri shay'a, wewe haumiliki lolote katika hayo ulionayo sasa hivi. Famalikul mulk huwa Allah, aliyekuendesha akakuwafikisha kufika hapa ni yeye Allah. Kwani wangapi ambao walitamani wawe wewe, wawe hapa ulipo, lakini hawakufunguliwa mlango huo mpaka sasa. Wanatokwa na machozi wakiona mahujaji Baitillahi Taala alharam sasa hivi wakitufu, wakifanya sa'i baina Safa wal Marwa, na wanatamani kile ambacho tayari wewe umeshapewa. Sema alhamdulillah, tukuza ile zawadi ambayo Allah aliyekupa. Kikubwa zaidi, lifanyie kazi hilo ambalo limewekewa zawadi ya pepo, lilete kama alivyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni kana kwamba umepewa mpira, ya ima upige dandana nzuri au utupe, si utaki. Na hiyo ndiyo pepo.